Mpenzi mtazamaji na mpenzi unasikiliza, hapa niko mtaa wa Freemason Makono Records, Ugasa Town, Kaliua, Tabora, Tanzania. Kama unavyoona mitambo iko hapa inapendeza kweli kweli, iko tayari kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo kama una kazi yako, basi tunakukaribisha, karibu Makono Records. Kama unavyosikia kinanda kinavyotestiwa hapo, kiko tayari kwa ajili ya mapambano. Hiki ndicho chumba cha studio Makono Records. Chumba cha mkurugenzi hapa, huyu ndo mkurugenzi mwenyewe, huyu ndiye Makono Records, ndo mkurugenzi wa studio hii. E bana, kama unavyoendelea kutizama hapa, kuna kauli mbiu inasema utu kwanza, pesa baadaye, halafu jitambue kabla hujatambulishwa. Kama unavyoona basi, kwa nje hapa, haya ni mazingira ya nje. Huyu nayemuona huyu ndiye mtaalamu wa kinanda. Bwana, mambo vipi? Shwari kabisa. Watazamaji na wasikilizaji wanataka wafahamu wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Pius.
Anaitwa Ibrahim Pius. Vipi mambo ya kinanda? Uko freshi?
Tunafanya muziki.
Unafanya muziki kama kawaida?
Tunafanya Kama kawaida kabisa.
Ndiyo, ndiyo. Sawa kabisa. Vipi, unawaambia nini wapenzi wa burudani? Mfano kama hivi, unapiga muziki gani kwanza?
Gospel pamoja na Tivoli.
Gospel. Kwa hiyo wanakwaya na wanabendi unawakaribisha kabisa eti?
Sana sana, karibuni sana.
Karibuni Makono Records. Huyu ndiye producer Ibrahim Pius, ni mtaalamu sana wa kinanda, anagusa kweli, kijana mdogo mdogo tu. Kama unavyojua kinanda hakitaki nguvu, ni akili tu. Ni ufahamu. Unapokuwa ufahamu wako uko freshi, basi mambo yanakaa vyema. Pembeni yangu hapa niko na oh, vipi? Mbona nipa mgongo? Habari?
Safi, habari.
Safi kabisa. Mambo mengine vipi?
Tunashukuru Mungu.
Ndiyo, ndiyo. Watazamaji na wasikilizaji wanataka wajue kwamba naongea na nani hapa.
Mimi natambulika sana kwa jina la Shauri Thomas.
Shauri Thomas. Ah, Shauri Thomas mwimbaji.
Nitaka nijue kwanza na wewe unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Selemani Marco.
Selemani Marco.
Ndiyo.
Mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Ugasa hapa town. Ndiyo, ndiyo.
Niambie Selemani Marco.
Selemani Marco. E bana, Shauri Thomas, ni kama siku nyingi vile zimepita, siku nyingi kweli kweli. Wapenzi wa burudani, mashabiki zako hawajakusikia ukiwaletea mambo mapya mapya. Vipi, mbona kimya sana, kulikoni?
Nashukuru kwa kuuliza hilo.
Ndiyo.
Lakini mimi naona kama nipo, ila kuna mwaka mzima niliugua, nikaenda sehemu nilikuwa natibiwa.
Ulikuwa unatibiwa?
Mwaka mzima nilipata kama jamu jamu hivi ya kuugua.
Ndiyo, ndiyo.
Kaenda sehemu inaitwa Karagwe.
Karagwe.
Bukoba huko.
Sawa sawa.
Nimekaa mwaka mzima, ndio maana nikawa kama vile nimepotea kwenye game. Lakini sasa hivi nipo nimekuja. Naona kama kazi tutaifanya.
Kazi itaendelea. Ah. Kama kauli mbiu ya rais wetu anasema kazi inaendelea. Kwa hiyo na wewe kazi inaendelea.
Kazi inaendelea.
Kwa hiyo wapenzi shabiki wa Shauri Thomas anasema Thomas kwamba Shauri Thomas anasema kwamba kazi inaendelea. Kwa hiyo msiwe na hofu, mambo mapya yanakuja, jiandaeni tu, vitu vipya vipya vinakuja. Vipi, umejiandaa vipi sasa kwa sasa?
Mimi nimejiandaa, nina nyimbo moja labda naweza nikaijaribia kidogo hapa.
Hebu jaribu tuone.
Tusikie.
Nyimbo ipo mpya 2023 hapa. Inasema, nawirirwe nufarana ngembe kagombe wenyekiti, lakini kijiji pyekile halalika tuguragura basambo. Niko na ya hivyo.
Oh! Tukulagula basambo. Na aise,
kuna jamaa yangu huwaga ananiponda ponda. Sasa bahati nzuri.
Ndio.
Yaani nimejaribu kufanya mbinu za kumwepuka ili tusifuatane naye.
Ndio.
Anakuja tu.
Sawa sawa.
Sasa mimi nami nimeona kuwa na chenga chenga nitakuwa kama vile mtu mwehu.
Ndio.
Nami nijaribu tu kuonyesha kidogo watu. Ndio maana alikuwa ananipiga mabango na kuniambia kwamba siku zingine ananiambia nimtengenezee dawa.
Ndio.
Sasa mimi sio mganga.
Ndio.
Mimi ni mwimbaji tu.
Ndio.
Sasa ndio maana nikaona nikaimbe hako kanyimbo ka yule jamaa.
Ili ujumbe umfikie.
Ili ujumbe umfikie huko asinifuatilie. Kwa hiyo hako ndo nilikuwa nako mwaka 2023.
Sawa sawa. Kwa hiyo tayari umeshaitoa au bado iko jikoni?
Hiyo nyimbo naona kama iko tayari, labda kama kuijaribia tu, waisikilize kaladha ka muziki unaliaje.
Ndio.
Shauri Thomas, mwanajeshi mstaafu. Wakuma ngoma. 2023. Ukulya ja ng'wa munhu, mpaka wipange. Niyo ubize na maarifa, ulu uligopa kushosha. Hela ya ng'wa munhu italiagwa na kuhalalika bo ng'hani, mpaka kulipa.
Asante sana, asante sana wapenzi wa burudani na mashabiki wa Shauri Thomas. Ana ujumbe anasema kwamba eja ng'wa munhu jitaliagwa. E bana, kwa hiyo umeandaa nyimbo ngapi kwa mwaka huu 2023? Maana mashabiki zako wana hamu kweli na kusikiliza na kusikia ni kwamba unakuja na mapya mangapi tofauti na huo ujumbe.
Mimi hapa nilipo nina nyimbo kama 10 ambazo nimewaandalia.
Ndio.
Ninachoomba ni hivi, washabiki wote ambao wananitegemea, na wapenzi wa nyimbo zangu, waendelee kunivumilia.
ndio, ndio, Ndio.
Niwaandalie kazi nzuri, ili huu mwaka 2023 na mwaka unaofuata, naona kama Mungu anaendelea kusaidia, niko vizuri.
ndio, Bana, kama unavyosikia kwamba mashabiki zake anawapa subira kwamba mwendelee kusubiria tu ili kazi aifanye vyema. Endapo akiitoa sasa, na nyie msiwe na kigugumizi wala maswali. Anahitaji kutoa burudani nzuri yenye kuvutia, yenye mvuto kwa ujumla, kazi ambayo haitakuwa na maswali kwenu. Basi Shauri Thomas, mimi nakushukuru sana, karibu sana Makono Records.
Asante.
Naona uko tayari kujipanga panga hapa kwa ajili ya, nadhani leo uko tayari kutoa wimbo hata mmoja au vipi?
Leo lazima nitoe, na ndio maana nimetoka Katavi kule nikaja hapa Makono Record nirekodi nyimbo hata tano hivi kwa siku ya leo, nirekodi hata tano, nipumzike. Kwenye wiki moja nitakuwa tayari zimeanza kutoka.
Asante sana wapenzi wa burudani na mziki wa asili, tunawakaribisheni Makono Records. Huyu ni Shauri Thomas kutoka Katavi na hapa yuko Tabora Kaliua Ugasa Town kwa Makono Records. Basi tunawakaribisheni, karibuni sana. Hii ndo studio ya Makono Records. Kama unavyoona nembo yake ndio hii hapa. Makono Records, Ugasa Town. Hivyo tunawakaribisheni, karibuni. Nyimbo aina mbalimbali hapa zinatolewa, wala usijali. Gospel, wanabendi, karibuni, tunawakaribisheni, karibuni sana. Studio hii Ni studio ambayo inatisha kweli kweli kwa burudani safi na hakika na uongozi uko imara, kwa hiyo hakuna shaka wala hakuna maswali kwenu. Basi Thomas, mimi nakutakia heri sasa na maandalizi mema.
Asante, karibu sana Mpanda.
Haina shida.
Na washabiki pia na wao nawakaribisha sana Katavi, Vikonge, kitongoji cha Ifinsi. Ukifika hapo senta ya Ifinsi moja kwa moja natambulika.
Wapenzi wa burudani, nadhani mmemsikia mashabiki wa Shauri Thomas anawakaribisheni Katavi, anawakaribisheni, karibuni sana. Hivyo haina budi nami kusema asante, asante, asante sana. Nawatakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema. Asanteni.